Bana, what's up everybody? How you doing? How you feeling, man? It's your boy hapa Stefano Temo all the way from Tanzania 255. Welcome again. This is Slimvevo pamoja na TemuTV. Behind the camera, shout out nyingi sana kwa director underscore Voice. By the way, ameswitch name, anaita Jim Jewish. Jim Jewish by the way. Au kama nimekosea ataniambia mwenyewe baadaye, lakini that's a new name by the way. What's up Salim, my man?
Man, I'm good. I go by the name of Slimvevo underscore. Nikurekebishe tu, director anaitwa Jim Jewish. Shout out sana kwake. Kitu cha msingi ni kwamba kutufollow kwenye mitandao ya kijamii ambayo unaijua wewe hapo, tunapatikana kwa haya majina ambayo tumekutajia, lakini kitu cha msingi zaidi na zaidi ni click the button ambayo imeandikwa subscribe.
Yeah, man.
You already know 10.
Bana, leo hii hapa Novemba 5 imekuwa ni siku ambayo by the way everybody amekuwa excited kwenye game. Kama umeweza kufuatilia vizuri mame, utakuwa umeweza kushuhudia kwamba Harmonize ameweza kutu surprise na new album ambayo inaenda kwa jina la High School.
Yeah.
By the way, ni miongoni mwa album kali kinoma noma kutoka kwa wasanii wa hapa nchini Tanzania ambazo zimeweza kuachiwa kwa msimu huu wa mwaka 2021. By the way, naweza nikasema congratulations nyingi kwanza kwa Harmonize kwa sababu ni miongoni mwa album kali kinoma noma kwa upande wangu.
Yes sir, he deserve it, na mi nampa shout out nyingi sana kwa kuweza kuandaa hichi kitu na kuweza kuwapatia Watanzania na mashabiki wake hichi kitu. Bana, album ni kali mzee.
Yeah man.
He deserve it, na pia kitu cha msingi ni kwamba ina trend kwenye Apple Music number 1.
Yeah man. Yeza, nimeona ni kitu kikubwa kinoma noma.
Yeah, by the way, speaking of trending kwenye Apple Music, tumeweza kuona Harmonize albamu yake inaongoza, then namba 2 ikawa ni The Only One King ya Alikiba, na tukaona namba 3 ni Ed Sheeran, na namba 4 ni EP ambayo ameweza kuitoa mtu mzima Rayvanny ambayo inafahamika kwa jina la New Chui.
Yeah man. Yeza, na hii hapa inakuwa ni albamu ya pili kutoka kwa msanii Harmonize Konde Boy, ukiachia mbali albamu yake ya kwanza ambayo alitoa mwaka 2020, albamu ya Afro East ni miongoni mwa albamu ambazo kibongobongo kila mtu alikuwa anasema bana Harmonize bana, ukali wake umeonekana hapa. So this time anakuwa ameachia albamu yake ndani ya siku moja ikiwa imeweza kukamata namba 1 kwenye Apple Music, lakini pia ikiwa imeweza kushusha albamu ya Alikiba na chini pia namba 4 ikiwa EP ya mtu mzima Rayvanny Chui. Bana, imekuwa ni big deal sana kwenye mitandao. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufanya album review ya baadhi ya songs ambazo zinapatikana katika album hii ya High School. By the way, kiukweli kabisa yale ambayo yameweza kuongelewa na ambayo mashabiki pia wamesema, mimi ningependa kuweza kuona pia mawazo yao. By the way, ilikuwa poa sana. Watuambie kutokana na hizi EP ambazo zimetoka karibuni, tumeweza kuona Rayvanny ametoa EP, tumeweza kuona Ibra ameweza kuachia EP yake before, lakini pia tukaweza kuona msanii wa Rayvanny Mac Voice ameachia EP, tumeweza kuona Alikiba ameachia album, na this time tena mtu mzima Harmonize anaachia album. Hebu tuambieni, mpaka this time tunaweza kuona wasanii wetu wanaweza kuingia kwenye soko la muziki wa album, ni msanii gani ambaye unaona kabisa anazidi kuonyesha kwamba yes I'm the best, kwamba anafanya poa na vitu kama hivyo?
Yeah, so guys, kitu cha msingi ni kwamba down below kwenye video hii hapa kuna sehemu ya comment section, mawazo yako ni kitu cha msingi sana. So this is album review na nitaweza kutaja zile playlist, nini song list ama nyimbo ambazo zipo kwenye album. Au unaniambiaje tena?
Asitakuwa poa.
Yes sir. Ebana, track number 1 inaitwa Sorry Bro.
Yeah man. Yeah man, sorry.
Na ni track ambayo ameweza kuomba msamaha kwa wale watu ambao ameshawahi kuwakosea. Mimi binafsi pia na watu ambao nishawahi kuwakosea, naweza nikasema pia sorry kwa sababu mimi ni binadamu sijakamilika. Unaweza kuzungumziaje hiyo track?
Yeah man. Yeah man, ni moja ya ngoma ambayo by the way naweza nikasema ukisikiliza unaweza kufeel kabisa kwamba Harmonize ameamini kwamba yeye ni binadamu, yeye ni human being. Means kwamba unapokuwa binadamu lazima kukosea kupo man.
Very very true.
Nobody is perfect. Ndio maana mwanzo wa ngoma kabisa anasema no, nobody is perfect. Hakuna mtu ambaye yuko kamili kila siku.
Yes sir.
Harmonize ndani ameconfess mambo kibao, ameconfess kuhusiana na mtoto wake mwanzo kabisa anaanza kumtaja mwanae yule Zuu, lakini pia tunasikia katikati kule anaweza kuconfess kuhusiana na watu ambao wamewahi kuwakosea kwa makusudi, ameweza kuomba msamaha hadharani. Na ukiangalia vizuri, moja ya watu ambao tunaamini kwamba Harmonize labda huenda akawa ameweza kuwakosea huenda kwa makusudi au kwa bahati mbaya ni mtu mzima DiamondPlutnumz, kwa sababu tunaamini ni mtu ambaye alimtoa kimuziki kumsaini kama msanii wake. Ndio alipoondoka tukaona maneno akawa anazuka mengi, na mwanzo wa mwaka huu hapa, kama unakumbuka vizuri, Harmonize alikuwa miongoni mwa watu ambao waliweza kuomba kama kwa mrazi mambo yaishe, he need peace na mambo kama hayo. Na huku ndani kwenye hii ngoma pia ukisikiza vizuri, anaweza kusema kwamba kwa yule ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, you know, it's all about Kajala man. Kuna hasara pia, kuna mambo kibao, ameomba radhi.
Yes sir.
By the way, ni ngoma fulani ambayo Kwa upande wangu nimesikiliza for the first time, Godi pia amesikiliza, wewe umesikiliza, tunaweza kusema kwamba yes, this is the starting of this album, this is high school man.
Yes sir.
Kwa hiyo unaweka masikio, unaweka akili, unajua kwamba kuna kitu ambacho unaenda kukipata kuendelea kwenye huu mtiririko wa ngoma ambazo Harmonize ameweza kukuandalia. By the way, congratulations kwake, ndio kitu naweza kusema.
Bana, ngoma ni kali of course kama ulivyotokea kusema, lakini mimi sina budi na inabidi niendelee na track list au maana unaniambiaje?
Yeah. Yes sir, yes sir, yes sir.
Track number 2 inafahamika kwa jina la Outside.
Outside, man. We outside, we outside.
Yes sir. Bana, track ina vibe kwanza.
That.
Ni goma fulani hivi la kubeng na ni goma kali kwa upande wangu, mtu mzima katisha. Sijui kwa upande wako unaweza kumzungumziaje.
I think this ngoma ni kali kinoma noma, kuanzia jina outside na vibe ambayo ameweka kule ndani ni outside the way, unajua kabisa unyamwezi wa Harmonize umeusikia kule ndani kwamba wana make do this time we outside na mambo kama hayo. Kwa hiyo always mimi najua kabisa kwa hilo hata mashabiki wakituambia Harmonize hajazingua. By the way, mpaka this time kwenye ngoma ya pili pia nampa shout out nini, ngoma ni kali kinoma noma.
Bana, track number 3 inaitwa Serious Love. Bana, these days kuna watu wanaingia kwenye mahusiano kibao na mwisho siku after one week au mwezi mmoja wanakuambia kwamba bana tumepishana.
Serious love.
Yani kiufupi watu hawako serious, wanaweza kusema wao. Lakini kwenye hii ngoma tumeweza kumuona mtu mzima Harmonize amebeg na kusema kwamba this time around I need a serious love, na ameweza kuzungumza kabisa kwamba yuko kwenye mapenzi fulani hivi ambayo yako serious kidogo. Bana, ni track number 4 ni track ambayo inaitwa Always.
Yeah.
Anasema you always on my mind baby. Ni track kali sana na ni track nzuri sana na ni moja kati ya ngoma ambayo nilitokea kuipenda kwenye hii album ya High School.
Yes sir.
Ehe, bwana Tem, tuambie kitu kidogo kuhusiana na hii ngoma.
Yeah man. Always ni ngoma kali by the way, na always nimeendelea kusema bado kuna mbeng zangu zile nazisubiria za mbele mbele zaidi, ila pia ni moja ya ngoma ambayo naamini mashabiki wengi wataipenda pia.
Yes sir. Bana, track number 5 ni track ambayo yuko na mwamba kutoka pale Ghana na anaua, anajua sana huyu jamaa, inaitwa Why, na mshikaji anafahamika kwa jina la Sarkodie.
Yeah man.
Of course, speaking of nyimbo, nyimbo ni nzuri na inafanya vizuri pia bado.
Sarkodie. Yes sir. Always tunaziona collab nyingi za Sarkodie pamoja na Harmonize zinakuwa ni nzuri, na hii ni miongoni mwa collab kali pia kinoma noma. Mkikumbuka collab ya DM Chick ile ilikuwa ni miongoni mwa collab kali sana, lakini pia music kwenye album pia ya Sarkodie kuna ngoma ambayo ameshirikishwa, jina limemtoka kidogo, lakini pia ni collab nzuri. Kwa hiyo Harmonize na Sarkodie wana collaboration, wana chemistry nzuri ya pia kabisa.
Okay. Yes sir.
Ngoma kali kinoma noma.
Yeah, okay. Okay, ngoma ni kali kama alivyotoka kusema Tem, lakini mimi sina budi, inabidi tu niendelee zangu na listi zangu.
Yeah man.
Na ngoma namba 6 ama track namba 6 inaitwa Turn Up. You know what I mean? Just show up eh.
Tena
Wewe tuoneshe kitu gani ambacho unacho. Bwana Tem, hebu tuoneshe una kitu gani bwana bro.
me I turn up like screw screw.
Yes sir. Sasa kitu cha msingi ni kwamba yeah, kitu cha msingi ni kwamba wewe mdau wetu wa nguvu una kitu gani cha kutuambia na sisi, hebu tuoneshe chini ya video hii hapa kwa sehemu ya comment section, unaweza ukatana na ukatuelekeza kabisa.
Always man, ngoma kali nini safi sana. Yeah. Alafu pia anaweza kutuambia mpaka this time kwa vile tunashuka haraka haraka kuhusiana na hizi ngoma ambazo wameweza kufanya au wameweza kufanya Harmonize.
Sir.
Hii ni collab ya kwanza by the way ambayo imeweza kuonekana kwenye list. Ngoma ambayo imepita hapa ya Sarkodie pamoja na mtu mzima Harmonize. Kwenye ngoma zote kuanzia namba 1 mpaka namba 7 unagundua kwamba collaboration ni moja peke yake. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba ni album ambayo ameweza kuonyesha uwezo wake mkubwa.
Yes sir.
Ndio maana ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram this time dakika chache zilizopita hapo utaweza kugundua kwamba Harmonize amekuwa miongoni mwa wasanii ambao anasema kwamba making this album so special kwa 100%. Amefanya album hizo kuwa special kwa 100% kwa sababu anaamini kwamba all he wanted to is to tell us kwamba kila kitu kuhusiana na yeye na maisha yake. Na ukifikiria vizuri kuanzia ngoma namba 1 mpaka hapa tulipofika ni ngoma ambazo Harmonize ameweza kujielezea uhusika wake kwa 100%. Na pia zaidi anasema kwamba hii haitakuwa albamu ya peke yake, kwamba baada ya kutoa albamu hii ya pili ambayo tunaiona sasa hivi ni High School, haitakuwa albamu ya peke yake, kwamba kuna albamu nyingine pia inakuja baada ya hii hapa. So kwa wale ambao walikuwa wanalalamika kwa nini collab huko zinakuwa ni chache, jibu nadhani nimeweza kuwapa kwamba Harmonize kuanzia sasa hivi ameweza kutuweka wazi kwamba anakuja na albamu nyingine. Kwa hiyo anasema kuna ujumbe umetoka, anasema I'm going, so this one is for you, my next album is coming, tell them that no getting comfortable. Waambie wao kwamba wasikae kwa kurelax, yani wakahisi kwamba wameshamaliza mchezo, labda wakachukulia album poa poa na vitu kama hivyo. Anasema I'm Coming Again.
For real yo. Na kitu cha msingi ni kwamba kama umeweza kunotice kitu fulani kwamba kuanzia track namba 1 mpaka hivi sasa namba 6 majina yote ya nyimbo ni ya Kinge, yani Kiingereza tu.
Yeah. Yeah. Kiingereza kingi sana.
Yes sir. Lakini track namba 7 inafahamika kwa jina la Mtaje.
Yeah man.
Yeah, ni track kali na ni ngoma ambayo nzuri sana, lakini humu ndani ameweza kumzungumzia mwanamke fulani hivi, yani kwamba Mtaje kamzungumzia mwanamke ambaye anamwelekeza kama mshikaji, ila kama vitu vinataka kufanana hivi. Mtaje nisanue.
Yeah man. Bonge moja la ngoma ni ngoma fulani nzuri sana.
Yes sir. Ni bana, namba 8 sasa ni track ambayo ni nzito sana na ni track ambayo inafanya vizuri sana.
Yes sir.
Track inaitwa Usia.
Usia man. Bonge moja la ngoma ni.
Yeah. Na humu ndani amefanya kitu fulani, nadhani kipindi tukiwa wadogo kulikuwa kuna mchezo fulani hivi.
Yeah man.
Yeah, sasa huku ndani bana akaita watoto wake akasema, bwana mimi tembo. Hebu tuelezee kitu kidogo kuhusiana na hicho kitu.
Anasema watoto wangu mie, mimi baba yenu, sijui nini na nini, nguvu tembo kumua simba na mambo kama haya.
Yeah. Yeah.
By the way, ni miongoni mwa ngoma ambazo nyimbo nzuri za kusikiliza, nyimbo ambazo pia zinabeba ujumbe mzito sana. By the way, kama ni mtu ambaye unapenda kusikiliza muziki au unapenda kufuatilia kitu, basi mwisho wa siku kinakunufaisha, kinakupa akili mtu wangu. Unajua?
Yeah, mtu wangu ni akili na
Sasa
usifanye kitu fulani, ni kwamba usiburudike tu, basi mwisho siku burudika, lakini you get something.
yeah man. So Harmonize kupitia usia, aziona kwamba usia neno usia ni la wimbo mpana sana. Mtu anaposema kwamba nakupa usia, mimi si kwamba kuna kama maneno fulani ya hekima ambayo anakuachia ili uweze kuachieve labda certain goals in your life na mambo kama hayo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hii ngoma anakuambia kwamba ana nguvu mpaka kuweza kumuua simba, kwamba simba akimuona anachimba, lakini anakuambia hajawahi kuvimba, kwamba mwisho siku ni kwamba ni mtu ambaye licha kwamba naamini ana nguvu kubwa kama vile anavyojiita tembo yeye na wasanii wengine wanapojiita majina ya wanyama kutokana na jinsi ambavyo labda Diamond anajiita simba.
Yes.
Hii ni miongoni mwa lines ambayo inaonekana kwamba kwa asilimia kubwa kama inamuhusu huyo mtu fulani, si ndio?
Yeah, of course.
Na watu wengi sana wamekuwa wakisema hicho kitu, sijui kwa nini bongo imekuwa hivyo, lakini ndio kitu ambacho kipo kwenye game sasa hivi.
Yeah.
Na kwa upande wako wewe ambao kabla ya shabiki hajadondosha comment yake, wewe unahisi vipi hapo kuhusiana na hiyo sentence?
Of course, mimi kitu nilikuwa nataka niongezee, kitu ambacho kwa nakiongelea ni kwamba jamaa kwenye nyimbo kaongea vitu fulani vizito, ukichanganya na akili ya wabongo kama ulivyokuwa unataka kusema, anakuambia Mungu akikupa kilema basi atakupa mwendo.
Yeah. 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 Yeah.
Ya, nadhani hicho kitu pia alimaanisha kama kutupa dongo fulani hivi kwamba ya walinipa kilema lakini mwisho siku Mungu kanipa mwendo.
Kabisa.
Ndio kitu ambacho nadhani alikuwa anakimaanisha huko na kuongezea kwenye point yako.
Na kwenye ngoma hii hii hapa ya Usia kuna lines tena nimeisikia pale ndani, anasema kuhusiana na chui, mwambie huyo paka anajiita chui kwamba asiingilie bifu ambazo hazijui.
Asingilie. Yes sir.
Ndio kitu ambacho unaweza kuona kabisa kwa Harmonize pamoja na mtu mzima Rayvanny, Chui, New Chui in Town miongoni mwa EP ambao pia nimeona kwenye tracklist ambazo kwenye album na EP ambazo zinafanya vizuri kwenye Apple Music hapa. Kwenye album ambayo naona ya nini hapa ni New Chui ya mtu mzima Rayvanny, na yeye akiwa namba 1, ambapo anasema kwamba waambieni hawa kwamba tell them don't get comfortable, sio comfortable kwamba he's coming again na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa hapa ndani kama Harmonize kwa asilimia nyingine pia ameonekana hameataki wanyama, katumia wanyama kama wanasema kama nini ile wanasema tafsida, yani kama katumia nadharia ya mnyama lakini kufikisha ujumbe kwamba anatoa usia, huu usia anapewa nani? So behind the scene wewe mwenyewe utagesi kuona kwamba chui labda ni Rayvanny kwa kuwa ameweza kumpita na vitu kama hivyo na mambo mengine hayo, lakini pia kama anamuelekeza kutokana na beef iliyotokea, everybody anajua kuhusiana na Kajala na masuala ya polisi na Harmonize. So akili mtu wangu.
Yes sir, lakini pia nikukumbushe ni kwamba pale mwanzo ama track namba 1 kabisa ni ya sorry. So aliomba paka msamaha watu.
Kwa Harmonize anaweza kuomba msamaha alafu akajielezea kwamba kuhusiana na maisha yake jinsi yalivyo, si ndio?
Very true, very true.
And hapo amefikia anatoa usia. Congratulations man, good song, good music.
Ni kitu fulani kizuri, he deserve it.
Yeah.
Bana, track namba 9 inaitwa Dunia.
Yeah man. Dunia.
Yeah, wanakuambiaga hamna mwalimu mzuri kama dunia. Sasa kitu ambacho Harmonize ameweza kuelezea kwenye hii nyimbo ni kama ameambia dunia kwamba hebu nielekeze. Yani, yeah, kitu kama hicho.
Yeah man.
Wewe una kitu gani cha kusema kwenye hii nyimbo bwana Tem? Kwa sababu ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana.
Bana, Dunia ni miongoni mwa ngoma ambazo nilikuwa naangalia hapa zinafanya vizuri na zina streams kupitia YouTube zaidi ya 96,000 kwa masaa 14 mpaka this time.
Very true.
Na ukisoma hata comment kule kila mtu anaelezea kwa namna tofauti. Wengine wanasema kwamba ni miongoni mwa ngoma ambayo inakuwa ina touch feeling, kwamba unaisikiliza you can feel kwamba wewe dunia, kila mtu anaishi kwenye dunia. Kwa hiyo kuimba kuhusiana na dunia, afu then the Album inaitwa The High School, means kwamba mambo mengi ambayo ameweza kuzungumzia huko ndani kuhusiana na dunia.
Very true.
By the way, ni nyimbo ambayo inafaa kukuelimisha na kukujenga pia. Nyimbo nzuri sana. That's all I can say, man.
Yes sir, lakini track namba 10 yuko na mdogo wake ama msanii wake ambaye anafahamika kwa jina la Ibra na track inaitwa Mdomo.
Yeah, man. Yeah, man. Ngoma kali sana.
Yeah, ebana, mdomo ni kiungo ambacho kipo kwenye mwili wa binadamu, lakini usipotumia vizuri basi mwisho siku una madhara. Of course ndio kitu ambacho naweza nikakisema, lakini mtu mzima Harmonize kaweza kuachia ngoma ambayo inaitwa Mdomo, na hiyo pia ni among of the songs ambayo inafanya vizuri sana kwenye hii album.
Yes, mpaka sasa hivi ngoma hii hapa ya mtu mzima Harmonize featuring Ibra, Mdomo, ni miongoni mwa ngoma ambayo ina trend YouTube kwenye namba 9 kwa upande wa music. Lakini pia ikiwa ni miongoni mwa ngoma ambazo zimepata stream nyingi kupitia YouTube mpaka this time ikiwa na stream zaidi ya 140,000, ikiwa na like zaidi ya 6,000, dislike ni 177 tu.
Yes sir.
Comment ni nyingi sana, comment zaidi ya 1000. Watu wanasema Harmonize na Ibra belong to each other, yani kwamba Harmonize na Ibra wote wawili wanategemeana fulani hivi. Na nilisema hichi before the song is out, nilisema naamini hii itakuwa ni miongoni mwa ngoma kali kwa sababu tumeona collab ya Harmonize pamoja na Ibra kupitia EP ya Ibra ile Step, ile ngoma ya One Night Stand ni miongoni mwa ngoma kali ambazo kwa mwaka jana naweza nikasema ilikuwa ni best song of the year. Kwa hiyo this time tena tunaona Harmonize na Ibra wamekuja na ngoma nyingine kali zaidi ambayo, man, this is a hit man.
This is a fire bro.
This is a hit man, yeah.
Yeah, this is fire and track number 11 inaitwa Influencer. E bana, hii track kamwimbia binti mmoja mzuri sana kwamba anamshawishi, yani yule binti ni influencer yake.
Yes sir.
Yeah, una maoni gani kuhusiana na hii ngoma bwana Tena?
Yeah, man, ngoma kali kinoma noma, ngoma nzuri, ujumbe mzuri. Ujue muziki kama kawaida ni ujumbe na melodies, beat selection, unaweza kugundua kwamba yes, the music is good. By the way, mpaka this time mimi sikuona ngoma ambayo as they feel nini, zote nimeona zile zile mule mule.
Ni jam juu ya jam.
Yeah, sijui kwa mashabiki labda if kwamba wana maoni yao watuambie, lakini kwa upande wangu mpaka this time tukielekea kwenye ile ngoma yetu ambayo tunaisubiria, ngoma naamini zote mpaka this time ni kali kinoma noma.
Yes sir, ila track namba 12 bana ni track ambayo imekuja kubadilisha ladha nzima ya track namba 1 mpaka track namba 11.
Yeah man.
Yeah, zile zilikuwa zimepoa nini, sorry, why always influencer, lakini hapa kuna kitu kinaitwa mood.
Yeah.
Track namba 12 inaitwa mood bro.
Yeah man.
This is fire, yani inaamsha mzee.
Yo, huyo jamaa alioshirikishwa hapo ndani sasa.
Yeah, hii track bana hayuko Harmonize peke yake, yuko na mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Naira Marley.
Yeah man. Yeah man.
Ni kijana ambaye anafanya vizuri sana pia Kiafrika Afrika.
Yeah, sana man. Anafanya vizuri sana na muziki mzuri, energy kule ndani, kuna beat selection ya kuvibe, so good music man.
Yes sir. Yeah, lakini kitu kingine ni kwamba ngoma ambayo imefuatia ni ngoma namba 13 na ni track ambayo aliweza kutuonjesha pale IG kwenye page yake, na ni ngoma fulani hivi ambayo ni nziro, ni nzuri.
Yeah man. Yeah man.
Anafurahia kuwa single na anaambia watu kwamba yeye yuko single, he's ready to mingle.
Yeah man.
Bwana Tem, what's up bro?
Yeah man. That's a song for all the single ladies and gentlemen, and single ladies and boys. I don't know. Ladies and gentlemen.
Yeah, my single ladies na my single boys. Let's keep it that.
Ah, okay. Basi let's keep it that way man. Kwa wale masingle ladies wote na masingle boy ambao wanajua kabisa wako single for this time, kwa mawazo ya high school kutoka kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy, single ni miongoni mwa ngoma ambazo zinaweza zikawa zinawafaa. Na ukiangalia vizuri, speaking of single bana, kuna ngoma ambayo pia juzi ilitoka ya Lava Lava, something like that, inahusiana na masuala ya single. Niko single, sijui na enjoy na kitu kama so.
Yeah.
Unaweza kuona kabisa nyimbo kwa ajili ya watu ambao tuko single, nyimbo zimezidi kuwa nyingi. Kwa hiyo ni moja ya ngoma kali kidogo noma.
By the way, speaking of high school, high school ni sehemu ambayo unaenda kupata some extra basic knowledge.
Yeah man.
Kwa hiyo bwana Konde Boy yuko hapa anatupa zile extra basic knowledge.
Na kuongezea hapo zaidi kuhusu single, nimeangalia hapa pia, ni miongoni mwa ngoma ambazo zinapendwa kinoma noma. Yaani ogopa hii ngoma mpaka this time ina dislike 73 tu peke yake. Yaani watu ambao wamechukia ni watu 73 katika watu ambao wameweza kuitazama zaidi ya 65,000 kwa masaa 14 ikiwa na like 4,000. Unaweza kuona kabisa masingo, kizazi cha watu ambao Harmonize anaishi nacho.
Wametokea wapi hao?
Ndio nakwambia asubuhi kwamba Harmonize ana fan base yake ambayo ameitengeneza. Yaani anakuja na watu wake, watu wa wazee wanaitwa wazee wa vijiti, hao wanaitwa wazee sijui wa nini, anawakusanya pamoja na wao single ladies na single boys, Mambo yanakuwa safi sana.
Bana, Harmonize kwenye lebo yake ya Konde Gang hajaitupa sana.
Yeah man.
Tumeona kwenye track namba track ambayo ni ya mdomo ni track namba 10, na hapa tunaona track namba ngapi? Namba 14 kama sikosei, ya yuko na Angela. Yaani pia akamchukua msanii wake mwingine kamweka hapa.
Yeah man.
Kwa hiyo unaona anatumia Konde Gang vizuri. Na hii track namba 14 inaitwa inaenda kwa jina la What Do You Miss.
Yeah man.
Yuko Harmonize featuring Angela. Na ni track ambayo ni nzuri sana. Anamuuliza mwanamke wake, kama sio wewe nani atanifanya mimi niimbe?
Yeah man.
Niambie umemiss nini? Yeah. Bwana Tem, what's up bro?
Yeah man, it's all about love man. That's love man.
Yes sir.
That's love man. And you know, kiuhalisia kama hujajua, hii ni high school ya maisha ambayo Harmonize ameamua kupitisha.
Yeah.
Everybody, huwe ni kijana, huwe ni binti au msela, kwa namna yoyote ile, au hata kama ni mzee, rika ambalo ni la kawaida la watu wazima, baba mama nini, we know love win man. Siku zote upendo unaongoza. Kwa hiyo what you miss ni kile kitu ambacho unaweza kumwambia hata mpenzi wako, mtu wako karibu, kitu gani ambacho umemiss man, eh?
Yes sir.
Kwa hiyo nice song man.
Bana, yeah, hata kwa wewe ambaye unatazama unaweza ukamtext mtu ama ukamtafuta hata mtu wako karibu ukamuuliza what do you miss from me? Sio kitu kibaya. Lakini kwa kuendelea, track number 15 inaitwa I Can't Stop.
Hawezi kuacha. Yaani inajielezea. Always ni ngoma ambayo anasema hawezi kuacha, can't stop. Ama do ti ti da da.
Yeah, lakini kwenye album naona Harmonize kadiri sana na toto, yani bebe, yeah, yuko nazo sana kwa sababu hapa anamuongelea pia mwanamke kwamba I can't stop, yani kukufuata, kufanya chochote kwako, me I will do anything.
Nah. Yeah man.
I can't stop.
That's love man.
Yes sir. Lakini track number 16 pia inaitwa One Question, yani swali moja tu. Na ni track ambayo yeah, ina miondoko fulani hivi.
One last question. Ile midogo
Bonge moja la ngoma. Kama ni mwanadada, kama huna dera basi ngoma unaweza ukaicheza.
wanasema ngoma fulani hivi kama atakwenda kwenye vinili vile.
Yeah, bonge moja la ngoma.
Naam.
Lakini track number 17 hii ndio ile Sadaka Lawe.
Naam. Yeah man, ngoma ambayo ni bang sana.
Ya Harmonize featuring Busiswa, Sadaka Lawe. Bonge moja la ngoma.
Yeah man. Iko wazi.
Na yeah,
Everybody know the song man, anaijua, kwa hiyo haina haja ya kuelezea sana. Inaeleweka yani.
tuendelee basi si mbele.
Yeah man.
Track number 18 ni Muziki.
Yeah man.
Harmonize Muziki.
Yeah man.
Track inaitwa Muziki na ni ngoma kali pia.
Ngoma kali sana, hata ukiangalia comment chini huku wengi wanasifia ni ngoma nzuri kinoma noma. So shout out kwa Harmonize once again. Mpaka this time hakuna jobovu man.
Yeah, and this is kama singeli, ni singeli of course.
Yeah man.
Bonge moja la singeli. Lakini track number 19 yuko Harmonize featuring Sholo Mwamba, Kamaliza. The same thing, ni singeli.
Yeah man.
Yeah, ni kali sana. Lakini kwa kumalizia nyimbo ya mwisho wote unaifahamu.
That's my bang man.
Yes sir.
That's my bang.
Naomba uiongelee hiyo nyimbo.
Yes, that's my bang. Teacher ni ngoma ambayo I can say Harmonize anakwambia baba yake anaitwa high school. Alafu ngoma ya kwanza anaanza kusema I'm sorry na mwishoni anamaliza kusema teacher. Kwamba anakwambia yeye ni mwalimu, kwamba muziki na uweza kuimba na kucheza.
Yes sir.
Mwanzoni kule kwa kuomba msamaha, kwa mambo kibao, kaelekeza, kafundisha. Yaani unaweza kuamini kwamba huyu jamaa ni mtu aina gani, kwamba yes, he can do it, music anaiweza pia. Kwa hiyo hii ngoma ya Teacher ni ngoma ambayo before haijawa kwamba inajulikana inatoka kwenye hii album, itoka kwenye hii album, ilikuwa tayari kitaani imesikika. Watu wengi wanaijua na kila mtu anajua kuhusiana na hii ngoma. Anaweza akatoa maoni yake akasema kama tunasema uongo, by the way ni moja ya ngoma ambayo ni kali kinoma noma kwenye album na mimi ni favorite yangu pia, naipenda kinoma noma, nikifua nini, nikipiga harakati zangu, Teacher sana. Yaani ngoma fulani nzuri sana.
Yes, congratulations to Harmonize, he deserve this.
Yeah man.
Lakini kitu ambacho pia ni cha kushangaza ama kitu ambacho pia kimeweza ku make headline bwana Temu, unajua nini?
Yeah man.
Bana, huyu jamaa album kaitoa kitofauti sana. Ka release album kitofauti sana, ameachia usiku, tofauti na kama alivyoachia kwenye Afro East, kujaza watu kibao na kama zile pale.
Yeah.
Lakini lengo la kuongea hicho kitu ni nini? Kwamba hatujaona zile support.
Yeah man. Watu wamelalamika sure wengi sana.
Yeah, support kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. Sijajua ni kwamba kama iwe hivyo ama hayuko vizuri na wasanii wenzake.
Bana, hili suala la support nimeona watu wengi wanaliongelea. By the way, tunakumbuka mwaka jana 2020 Harmonize anapodrop Afro East, ilikuwa ni miongoni mwa album ambayo mpaka bosi wake mtu mzima DiamondPlutnumz aliweza kuishia kwenye ukurasa wake wa Instagram. By the way, nikicheki hapa fasta fasta, I just try to see, lakini ni miongoni mwa posti ambazo aliwahi kuziposti Diamond, ilikuwa ni Machi 13, 2020 aliposti album cover yenye tracklist 18 ya ngoma za Harmonize na kusema kwamba make sure you download, stream and share brand new Afro East album from Harmonize available in all digital platform. Akamalizia kwa hashtag mbili ya kwamba worldwide na kusema Konde Boy, Konde Gang for you. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba Diamond alikuwa miongoni mwa watu ambao waliwahi kumsupport Harmonize before kwenye albamu yake. Kwa this time mpaka wakati huu ambapo tumeweza kuona watu wanamhusisha Diamond kama miongoni mwa watu ambao wameongelewa kwenye hii album, hatujaona akiweza kupost chochote. Always ambacho ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond utagundua kwamba anamsupport sana Mbosso pamoja na Zuchu na ngoma yao. Na ukiangalia vizuri kwa upande wa pili kwa Harmonize anajisupport yeye mwenyewe kwa upande wake, na ndo kama hivyo ametoa pia hiyo taarifa kwamba licha ya hii albamu ya pili aliyotoa ana albamu nyingine tena, na akisema kwamba watu wasikae comfortable, wasienjoy, wakae mkao wa kula kwamba ana balaa nyingine tena anakuja nayo. Sasa hii nadhani kwa competition ya muziki kwa wasanii ambao labda wanajua kwamba muziki sio about supporting each others, kuna umuhimu wa kuweza kusapotiana kama ambavyo tuliwahi kuona Diamond before, licha ya Harmonize alitoa WCB lakini alimsupport akiwa nje ya WCB. So this time tena anategemea kuweza kuona Diamond akifanya kitu hicho, kwa sababu naamini ni miongoni mwa watu ambao wako bright sana kwenye upande wa kufahamu soko la muziki, na kile ambacho alikifanya kila mtu aliappreciate. Ukishuka chini kwenye comment kwenye hii post utakuta comments za kina Jux, kina Sheta, watu mbalimbali wanasema kwamba this is love man, this is what we need in the game, au sio? Kwa sababu ili game yetu pia ifike mbali, sometimes you just need people like Diamond, watu ambao wanaweza kuwa wanaweka egos pembeni, wanaweka hizo swala sintofahamu pembeni, alafu wanasapotiana. So maybe let's wait and see kama atasupport, lakini mpaka this time Diamond hajafanya chochote na wasanii wengi wameonekana hawasupport, so maybe kuna tatizo behind or something, just wait and see
Man, mimi na wewe tunaweza tukaongea mpaka kesho tusimalize.
for sure man.
Kitu cha msingi ni kwamba tunakuachia muda wetu wa nguvu. Chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, tupisha mawazo yako kuhusiana na hichi kitu ambacho tumekiongea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kuhusiana na hii support. Unachukuliaje upande wa Harmonize? Sasa hivi tunaona support za watu wakimposti au sio lazima apostiwe? Eh bana, mimi go by the name of Slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na bila shaka usisahau Facebook, natumia jina moja tu kama nilivyotoka kutajia hapo mwanzo. Eh bana, bwana Temu.
Bana, before sija sign out, mawazo yangu kuhusiana na album ya Harmonize kwa ujumla, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nimependa kuona album imekuwa na aina nyingi tofauti za mziki. Ukisikiza mziki utasikia instrumental za aina tofauti tofauti. Harmonize amepita kwa flow ya aina tofauti tofauti.
Very true, very true.
Amekuwa mtu ambaye anaongea, anaimba kitu ambacho unakifeel, ame touch soul za watu wengi sana.
Yes sir. Kabisa.
Harmonize amekuwa msanii ambaye ameonyesha kweli he can do any type of music kwa sababu ya kutumia Kiingereza ambacho this time watu wengi wanaweza kumdefine tofauti. By the way, kwa upande wangu nimependa the way ya kuswitch kutoka kwenye Kiswahili Kiingereza, spin ya kwamba level yake education tunaifahamu.
Yeah. Yeah.
Harmonize ameimprove na hii album yake by the way ni kubwa kinoma noma.
Yes sir.
So for this time Kibongobongo album zimetoka nyingi. Nini maoni yako pia wewe kuhusiana na hizi album zilizotoka, ipi ambayo unaikubali kinoma noma? Gonga like kwenye video, subscribe channel hii kama bado, tufollow kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter na Instagram. Ila ni moja at TemuTV. I go by the name Stefano Tia, all the way from Tanzania 255. Behind the camera, Mr.
Anaitwa Director JM Jewish.
Director GM Jewish, you already know. Yaani huyu jamaa kaswitch name, mshazoea director under Castro underscore hayuko tena. So
This time around ni JM Jewish.
GM Jewish, this jina mpaka nilikariri nikatoka meno.
Eh bana, yeah, we see tuna sign out bana.
Signing out, man. Till next time.
Bye bye. Catch you later.
Yo, album review. Boom.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.